Naongea na mkutano mkuu mkoa wa Dodoma, namna ulivyo na namna unavyotakiwa uwe sio. Kwa hiyo viongozi wa mkutano mkuu na wengine waalikwa, chukueni hilo kama changamoto kwamba mkoa wa Dodoma bado. Ukisema niseme kwa nini nitasema, lakini kama tunatosheka na hilo alafu tulichukue tukafanyia kazi, tufanye tathmini, basi tuchukue. Iko mikoa mingine ukienda unakuta kila kitu kimejipanga na kimepangika. Na angalia tu hapa makatibu mnaposimama kutolea udhuru JUAKITA, sijui Vikiba, sijui nani, wakati ni kikao ambacho kimeandaliwa. Haiwezekani wilaya karibu zote wale ambao wanatakiwa wawepo wana udhuru, basi hata wawakilishi wao wa ofisi zao hawapo. Sio katika utaratibu. Pengine bado tuko kwenye mazoea. Tuondoke huko. Tusipoambiana ukweli hatuwezi kuendelea. Kuna mikoa ambayo pengine naweza nikaitaja au nisiitaje, ukisema unakwenda unajua kiuchumi wako vizuri, kiuongozi wako vizuri, rasilimali wako vizuri, lakini Dodoma bado. Lakini fursa tunazo, na mbaya zaidi, wakati mwingine tukitaka kutumia hizo fursa bado mnapigana ngwala wenyewe kwa wenyewe. Ni shida kubwa sana. Lazima haya tu, hapa kwenye mkutano mkuu tumepata fursa, lazima tuseme na tusemezane, tuambiane. Mkoa wa Dodoma hauna haja ya kuwa hivi ulivyo leo hii. Tunataka uwe ni mkoa ambao unaongoza mikoa yote, mkoa ambao yuko rais, mkoa wako mawaziri wote, mkoa viongozi wote wako hapa. Kwa hiyo mfano unatakiwa upatikane hapa. Kwa hiyo naupa changamoto mkutano mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Halmashauri ya mkoa ndiyo inayoandaa mkutano mkuu na halmashauri ya mkoa ndiyo inayopanga mipango ya maendeleo. Kwa hiyo halmashauri ndiyo inayotoka chini kwenda kwenye kupeleka mipango katika mkutano mkuu. Mkutano mkuu ujadili na utengeneze mambo, alafu tuende kwenye utekelezaji chini ya usimamizi wa baraza la mashehe la mkoa. Kwa hiyo lazima vikao vya halmashauri ya mkoa viwe strong, vimekaa na vimetengeneza mipango mingi ya kimaendeleo inayotekelezeka kulingana na mazingira yetu. Wakati sisi tukaweka mipango ambayo hatuna uwezo wa kutekeleza. Hata mingine kama ni ya baadaye tunaweza kutengeneza tukatekeleza huko baadaye. Leo hii ukija Dodoma wewe kama hujajiandaa vizuri, kwa sababu utawabana viongozi wa mkoa, shehe utamwambia bana, kama itabidi shehe akugharimie, yani mkoa kugharimia kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa, mpaka unakaa, mpaka unaondoka, inabidi shehe akatafute fungu lake mwenyewe na mwenyekiti. Na nikisema shehe ndio mkoa wenyewe na mwenyekiti yumo ndani. Maana shehe anaweza kumwambia mwenyekiti leta, si ndio? Anaweza kumwambia katibu leta. Lakini unajiandaa kwa sababu uchumi wenyewe haupo, utawaonea hawa watu. Lakini tutengeneze mfumo sasa hivi tulioko hapa wote hapa na akili zetu na namna tulivyo, tutashindwa kuunyanyua huu mkoa eh? Jamani, hiyo challenge nimeileta kwa sababu najua mazingira ya mikoa karibu yote, na kila mkoa anazungumza kile ambacho kinahusu mkoa ule. Mashehe wanatufundisha kwamba dhambi isiyotendeka katika eneo lile usiiseme pale, kwa sababu utakuwa unaihamasisha itokee. Kwa hiyo jamani, hiyo ni challenge, na ninazungumza na mkutano mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ndio mahala pake. Pengine wakati mwingine kupata fursa kama hii ya kuzungumza na mkutano mkuu ni chache sana.
Na mkutano mkuu kikatiba ni mara moja kwa mwaka. Na nazungumza hapa kwa sababu nazungumza, najua wilaya zipo, kata zipo na mkoa upo. Tukatengeneze mipango ya maendeleo. Maendeleo ya Dodoma hayaridhishi. Mpaka naangalia hata makatibu wangu wa kuanzia mkoa mpaka wilaya, naangalia hivi hawa spidi yangu wanaiweza? Nikiamua kwa spidi nao kwenda tunaweza kwenda au nitakuacha njiani? Mzuri, mzee mzuri. Tunaweza eh? Haya, tusije tukalaumiana huko tunakwenda, kila mmoja kwa nafasi yake. Jamani, na wazungumzia wale ambao wako ni saizi yangu, naanza nao na halmashauri pia. Hebu tu, kwanza kabla hatujaingia kwenye mpango wa maendeleo, lazima sisi tuwe tumeshajipanga kiuongozi. Alhamdulillah, namshukuru Sheikh wa mkoa, katika idara ambazo zimejipanga naona mkoa umejitosheleza. Hata kwenye hizi idara za vijana, JUAKITA, JUVIKIBA, naona mmekaa vizuri sana mpaka kushuka kwenye wilaya. Niwapongeze sana hizi jumuiya mbili, kwa kweli zinafanya vizuri. Halmashauri bado haijafanya kazi ambayo tunaitegemea. Mwenyekiti, chukua hiyo challenge. Haijafanya kazi bado vizuri. Katibu, chukua hiyo. Na wakati mwingine unaweza kumuuliza kitu katibu anakijua, mwenyekiti akijui, mwenyekiti anakijua, katibu akijui. Bado hatujawa na ule uongozi wa kwenda pamoja. Mfano mzuri, huu ni mkutano mkuu wa mkoa. Lazima mkutano mkuu wa mkoa wakati mwingine muelezane mipango iliyopo, tuliofikia, tulionayo. Shehe ameeleza vizuri hapa kwamba kuna mradi, mfano mradi hapa tuna area D kule rest house, lakini ile mipango lazima ichakatwe kuanzia chini, muilete ifahamike kwa watu wote. Nilipata challenge moja, tuna mradi mkubwa tunaotarajia kufanya hapa katika eneo la Gaddafi, mradi mmoja mzuri sana na wa kupongezwa. Mchakato wake ulipoanza kutoka huku ukaleta makao makuu ulikuwa na dosari nyingi. Kule makao makuu jukumu letu ni kukaa kurekebisha zile dosari zikae katika ule mtiririko ambao upo kwenye taratibu. Tukakaa tukaufanya vizuri sana. Baada ya kumalizika tukarejesha mkoani tena. Lakini mpaka leo kuna sintofahamu kwamba kuna baadhi ya watu wengine mradi huu hawaujui. Mkutano huu ni mkutano mkuu. Ninaomba hilo mliklie, na kama hamjui basi muombe mfahamisho kuhusu mradi ule, wote wajue, na kama kuna dosari au kama kuna ushauri mnaotaka kutoa kuhusu mradi ule zitolewe, ili tufanye nini? Au kama kuna mtu hafahamu afahamishwe, sawa eh? Ili tusije tukakwamisha mradi ambao unaweza ukatupa maendeleo. Leo hii unakuja hapa Dodoma, huwezi ukamwomba hata shehe wa mkoa mafuta ya kwenda Dar es Salaam kwa sababu hana, atatoa wapi? Labda akapiga vibomu kwa marafiki zake. Lakini mradi ukiwepo, si ndio unaingiza uchumi? Na sio mradi hapa tu, tunataka mradi hapa, tunataka kule barabara ya 9, tunataka kule ya Hijira, kila mahali kuwe na miradi ili tuweze kujiendesha. La sivyo hapa mtakalia kazi ya majungu madogo madogo ambayo hayana maana kwa sababu hamna kitu. Tuhakikishe kwamba miradi inafanikiwa. Lakini tutengeneze miradi ambayo haina ubinafsi, miradi ambayo inanufaisha jamii nzima. Naongea na mkutano mkuu. Naongea na mkutano, uchukueni hayo. Na huko wilayani hivyo hivyo. Na miradi hii na mambo haya yawe shirikishi, yaanzie kwenye vikao, alafu leteni. Unajua wakati mwingine mtu mmoja akikuta wengine hawaendi, anaweza akachukua dhamira nzuri ile akaenda nayo, mwisho wa siku anahukumiwa na dhamira yake nzuri, kwa sababu wengine si hawataki. Basi akifanya yeye anaambiwa basi amefanya, ana laki lile, kumbe dhamira yake nzuri ndo ameamua aichukue ili aweze kwenda. Tuna haja ya kuwa na viongozi wenye vision ya kuona nini tunaweza kufanya, kutumia katiba kutekeleza Majukumu yetu. Viongozi mzigo tuondokane nao. Viongozi mzigo tuondokane nao.